Miti ina mambo mengi. Miti itatupatia chakula, miti itatupatia dawa, miti pia itatupatia hata furniture tunazotumia. Lakini zaidi ya yote tuangalie ile miti asili ambayo inapotea. Mara nyingi sasa tunakuwa tunaangalia hii mimea ambayo ni mipya inakuja kwa sababu ya ukuaji wa haraka, lakini miti yetu hakuna advocacy ya kutosha. Na nyie labda tuwape rai watu wa TAFORI, hii miti ya asili sijawahi kuona kitalu chochote cha mti wa asili hapa Mara, sijui kama kipo. Mingi ni exotic. Tuone namna ambapo hii miti ya asili sasa ambayo mara nyingi tunatumia kama dawa iweze kuoteshwa na mbegu zake. Inawezekana mna kitalu huko, lakini kwa Mara hatuna. Kwa hiyo labda tuwaombe pia kutumia nafasi hii kwamba kwa kushirikiana na TFS, hii miti ya asili ya zamani kabisa, kuna miti iko hapo Mlima Mkendo tunahifadhi, haipatikani sehemu yoyote wala kitalu chochote, si ndio mkuu? Kwa hiyo nilikuwa naomba tutumie fursa hii, hii miti asili ambayo tunaona kabisa kwamba inakwenda kupotea kwa shughuli mbalimbali, kwa sababu watu wanaweza hawaoni value ile intrinsic value ya mti, wanafika tu wanafanya nini? Wanakata, lakini hakuna hata mechanism ya kuiotesha. Ukiangalia miti mingi ambayo ni tunaipanda saizi, hata hapa VIA yote ni ya kupanda, huwezi ukakuta mti wa asili, ile miti yetu tuliyozoea ambayo imezoea kutoa dawa.
Kama tunavyotambua, miti dawa imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana, na tukiangalia zaidi ya 70% ya Watanzania wanaitegemea. Lakini Watanzania hawa wamekuwa wakipokea hii miti dawa kutoka kwa waganga tiba za asili ambao wenyewe wamekuwa wakitoa maporini. Na uzoefu unatuonyesha kwamba madawa haya yametoweka katika mapori na yanapatikana kwa uchache sana. Kwa hiyo tuko hapa mkoani Mara kushirikiana na wadau kama mlivyowaona waganga wetu wa tiba za jadi, watueleze miti gani wanaitumia kutibu magonjwa ya uzazi, magonjwa ya damu, magonjwa ya njia za hewa na maumivu na magonjwa mbalimbali ya malaria yanayowasumbua wananchi wa mkoa wa Mara, ili tuweze kukaa kwa pamoja kutambua hiyo miti na kuona namna bora ya kuirejesha. Miti hii imekuwa ikipotea kwa sababu ya maendeleo yanayotokea ya kimazingira. Kama tunavyofahamu, idadi ya watu imeongezeka, na kuongezeka kwa idadi ya watu kunafanya yale mapori ambayo yalikuwa yanahifadhi hizi miti yetu iweze kutumika kwa kazi zingine, kwa mfano makazi, barabara na majenzi mbalimbali. Kwa hiyo kunatokea kutoweka kwa hii miti, lakini pia tunashuhudia kwamba wale wanaoenda kuvuna misituni hawatumii njia ambazo ni sahihi za uvunaji. Mtu anaenda anakata mti mzima au anachubua gogo zima au anakata mizizi ya mti mzima kiasi kwamba ule mti unakauka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaona kwamba kunachangia kutoweka kwa hii miti. Tuko hapa kuwaelimisha wananchi namna bora ya kuvuna miti bila kuipoteza na namna bora ya kuiendeleza aidha katika mashamba ya serikali au mashamba ya watu binafsi au mashamba ya taasisi zozote. Kwa hiyo
Miti yetu ya asili sisi wenyeji wenyewe tumeshakuwa ni tatizo kuimaliza kabisa, kwa sababu inapochimbwa inatolewa na mizizi, na huo mti ukishatoa mizizi ina maana umeshakauka wote. Kwa hiyo ndio nadhani hii hali ya kusema irudishwe itapendeza zaidi, miti inaweza kuwa na uhai, kwa sababu uhai wake unazidi kupotea.